Na nahodha wa timu ya taifa ya ndondi Elizabeth Andiego alinyakua nishani ya fedha baada ya kupoteza kwa alama pambano lake la uzani wa light heavy kwa Hansa Larti wa Morocco katika pigano la ndondi ya Afrika yanayoendelea kwenye ukumbi wa Stade des Martyrs mjini Kinshasa, DRC Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Bondia mwenzake Clinton Macharia ambaye alishiriki katika mapigano hayo kwa mara ya kwanza kabisa pia alinyakua nishani ya fedha baada ya kushindwa na Younes Boudid wa Morocco katika fainali ya pigano la uzani wa Super Heavy.
Elizabeth Andiego alitawala raundi ya kwanza na ya tatu, lakini mchezo wake haukutosha kuwashawishi majaji. Andiego alikuwa akishiriki katika fainali yake ya pili ya mashindano ya bara Afrika. Mara ya kwanza kwa bondia huyo kushiriki kwenye fainali ya mashindano hayo ilikuwa mwaka 2022 mjini Maputo, ambapo alishinda bondia mashuhuri Khadija Mardi wa Morocco katika fainali ya pigano la uzani mzito. Andiego alifuzu fainalini baada ya kumshinda Jel Marimwika wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika nusu fainali, ilhali Hasna Lati alifuzu kwa fainali bila kurusha ngumi.
Coming to this Africa Championship, I was prepared, I was ready to come clinch the gold medal and to be the African champion. But I was so disappointment on the outcome of the bout. It really came shocking. I wondered how the judges saw the bout, because I did all my best. I was dominating most of the round. I don't know how it happened that I lost the fight. It still hurts. I don't know how to explain it.
Clinton Macharia alifanya kila juhudi kushinda pigano lake, lakini hatimaye akashindwa na Younes Bohadid wa Morocco kwenye fainali ya pigano la uzani wa Super Heavy.
Any other chance tukipatana tena, tutatengeneza tena vile itakuwa. Na concerning my first international fight na kupata silver medal, hiyo ni achievement poa cause si watu wengi wamejaribu na wamefika mahali nimefika, but ni bidii na kujiamini.
Matokeo ya mabondia wa Kenya kwenye mapigano ya mwaka huu ni bora kuliko ya mwaka jana, ambapo mabondia wote saba waliokuwa wamefuzu kwa mapigano ya nusu fainali walipoteza mapigano yao jijini Yaounde nchini Cameroon.